Hi guys, karibu tena kwenye channel yangu. Kama huja subscribe, bonyeza alama ya subscribe button na pia weka comment yako hapo chini. So leo naenda kufanya hiyo weaving, kuitengeneza weaving ambayo ni ya bei rahisi kuliko maelezo, ni ya 25,000 ya Kitanzania. Hii wigi nimeinunua. Yeah, so naenda kuifanya ionekane kama wigi ya bei kubwa, yani wigi ambayo kama ambavyo yani inatoka pale na kuja hapa kama ambavyo unaona. So tunaenda kubadilisha huu muonekano wa hii weaving kutoka pale ulipoiona kuja hapa. Kwa hiyo nitaonyesha tricks ambazo unaweza ukatumia kuibadilisha wigi ambayo ni fake, wigi ambayo sio human hair, kuja katika mfumo wa wigi kama ya human hair. So hatua ya kwanza, hakikisha unapaka hiyo mousse. Mousse hiyo ni wrap set mousse ya olive oil, au unaweza ukatumia mousse yoyote ya kampuni yoyote. Hii inakusaidia kuifanya vinywele vya wigi yako viweze kulala, iweze kushikamana vizuri, isionekane kama ni nywele, yani texture yake isionekane ya plastiki. Kwa hiyo tunaenda kuipaka na pia ilale vizuri, isichachamae nywele yako. Na hatua ya pili, kama ambavyo nilikwambia kwamba hii wigi ni ya bei rahisi, na unaweza kuona hata kofia ambayo wametengenezea ndani ni ya buku guys. Can you imagine? Yeah. So closure yake imekuja ni ya plastiki, yani ya plastiki kabisa. Yeah, so naenda kubadilisha hiyo sehemu ya mbele ya closure, naenda kukata hiyo ufito na kuitengenezea, yani kuifanya iwe flat, ukivaa kichwani isitune hapa mbele. Kwa nakata huo ufito, kile kitambaa cha mbele ambacho kimekunjiwa kwa hapo mbele ya closure, na kata kupunguza unene wa huo ufito hapo mbele kwenye closure kama ambavyo unaona. Yeah. Na baada ya hapo tunaenda sasa kuitengeneza sasa hiyo way yetu. Way ya kawaida ambayo inatakiwa ionekane iwe natural, haiwi imejifinya, haiwi nyembamba kama hiyo ambayo tunaiona hapo kwenye wigi. Kwa hiyo tunaenda kuitanua iwe pana, na nitatumia hicho kifaa kinaitwa tweezer, nacho unaweza ukapata kwenye maduka ya vipodozi. Ya kwa hiyo nachoenda kufanya, nimeishika hivyo kwenye vidole kama ambavyo unaona, na naenda kuchomoa vinywele kuitanua hiyo way. Nachomoa vinywele kidogo kidogo. Hakikisha hauchomoi vinywele vingi vingi. Ukichomoa vingi utaharibu hiyo way yako. Na unavyochomoa hivyo vinywele, hakikisha pia unachomoa kwa kufuata mstari ili mstari wako uwe umenyooka vizuri. Na pia unachomoa yani kama unavizia fulani hivi, kwa hiyo unachomoa juu juu ili kuvichomoa hivyo vitachomoka kuanzia chini kwenye ncha, na unapulizia maji ili vichomoke kiurahisi. Yeah. So nitafanya hivyo mpaka niridhike na upana wa way yangu ambao nautaka, na baada ya hapo tutaendelea sasa na hatua nyingine. Yeah. So baada ya hapo kama ambavyo unaona, hakikisha nywele yako, kama nywele yako ni nene au una nywele ambazo ni ndefu sana, hakikisha unazisuka mistari ili ukivaa wigi yako kwa juu iwe imekaa flat, haijatuna. Yani ukivaa wigi usivae wigi likaonekana yani kichwa kikubwa. Kwa hiyo mimi za kwangu kwa sababu bado ndogo, kwa hiyo nimezibana tu kwenda nyuma. Kisha nitatumia hiyo gel ya Eco Gel. Unaweza ukatumia gel yoyote ambayo kwako inafanya kazi, inaweza kulaza nywele zako, kulaza hivyo vimalaika vya mbele kama ambavyo unaona, navitengenezea shape fulani hivi ili nywele yako, kwa sababu ni ya closure, sio kwamba sio lace frontal, kwa hiyo itafanya nywele yako ionekane more natural, pia iweze kublend na hiyo wig yako. Kwa hiyo hii ni technique au ni kama trick ambayo mimi na share na nyinyi, ambayo nawaonyesha wakati wa kuvaa wigi, hakikisha unazingatia hayo. Kwa hiyo naenda kuvilaza hivyo, na baada ya kuvilaza nitafunga kitambaa chembamba tu hapo, au scarf yoyote unaweza ukafunga, ili hivyo vimalaika viweze kulala na kushikamana vizuri na hiyo gel iweze kukauka. So nitafanya hivyo pande zote mbili, huo usawa wote wa paji langu la uso, na baada ya hapo tutaendelea hatua nyingine. Kama ambavyo unaona sasa nywele yangu imekauka, gel imekauka, kila kitu kimekaa sawa, na nimevaa hiyo kofia kwenye hii wigi. Sio lazima kuvaa hii kofia guys, kwa sababu closure yake sio ya lace, kwa hiyo haionyeshi ndani, but nimevaa ili hivyo hiyo nywele zangu za ndani za huko nyuma ambazo sijazilaza na gel zisijichanganye huko mbele au zisiniletee ugumu wakati wa kuvaa wigi. So kofia nitairudisha nyuma kama hivyo wakati wa kuivaa kama ambavyo unaona, na baada ya hapo sasa nitaendelea sasa kulivaa wigi langu. Unaweza kuona hivyo vinywele baada ya kupaka ile mousse vimetulia, yani vimelala vizuri, inaonekana ina texture nzuri, haijawa kama plastiki, na way yetu tayari imetanuka, haijaonekana kama way ambayo iko feki. So yeah, tunaenda kufanya hivyo. Na hatua inayofuatia sasa tunaenda Kulinganisha rangi ya hiyo way hapo kwenye mstari wa way na rangi ya ngozi yako asilia, ili ionekane kama, yani ionekane kama nywele ambayo iko imeota kwenye nywele yako, ionekane kama yani wig ambayo ni classic, wig ambayo ni ya bei kubwa. Yeah, so hicho ndo ambacho tunaenda kukifanya, na hakikisha unatumia kioo mbele yako ili uweze kuona vizuri. So nimetumia foundation ya rangi yangu, na wewe pia tumia foundation ya rangi yako ili iweze kulingana na rangi ya ngozi yako. Yani hapo hicho kingozi cha kwenye closure kilingane na rangi ya ngozi yako. Yeah. Kwangu mimi unaweza kuiacha hivyo, lakini still bado haitaonekana iko natural. Unaweza kuona ule ufito pale wa hiyo closure bado unaonekana umekaa kama flat, yani kama kuna ufito umepita. Kwa hiyo ninachoenda kukifanya, naenda kuextend huo mstari tena. Kwa hiyo nitatumia tena foundation ya rangi yangu na hiyo brush ya concealer. So natumia hiyo foundation ya MAC NC50 ambayo ni ya rangi yangu na hiyo brush, lakini hakikisha brush ambayo unatumia unaibinya huko mbele iweze kuwa flat, iweze kuwa bapa zaidi, na pia unapitisha sasa ule mstari sasa una extend, na nitatumia hicho kitana chenye ncha ya chuma, I mean ncha yake ambayo ni nyembamba, nafanya kama nakata mstari hapo mbele kwenye vile vinywele ambavyo nimevilaza, na pia kusawazisha hiyo way hapo katikati na kusawazisha hivyo vinywele vya wigi. Na baada ya hapo sasa na extend, yani na urefusha ule mstari wa way ili pia way ionekane pia ndefu, kwa sababu pia way imekuja, yani walivyoitengeneza way imekuwa kama fupi fulani hivi, inakuwa yani haina ile muonekano ambao mzuri, haina ule muonekano ambao uko more natural, na pia tunaziba ule ufito ambao umekaa bapa pale mbele ya hiyo closure yetu. Kwa hiyo nimeurefusha ule mstari kwenye, yani nimechora mstari mpaka kidogo ni umepitilizia mpaka kwenye paji langu la uso kidogo, lakini hakikisha haujazi hayo ma foundation. Kwa hiyo unaweka tu kidogo, yani unarefusha tu kidogo na usijichafue guys. So mpaka hapo unaweza ukaona wigi inaonekana iko vizuri, ina texture nzuri, na pia way yako inaonekana iko more natural, iko more classy guys. So kutoka kwenye wigi ya 25,000 mpaka kwenye $1 million kind of wig guys. Oh my gosh. Okay, so hizo ni kama siri au vidondoo chache ambazo mimi nimeweza kukupa wewe kila pale ambapo unanunua wigi ambayo sio na, I mean, sio human hair na sio ya bei kubwa, una uwezo wa kuibadilisha na kuifanya ikawa inaonekana wigi yenye hadhi yake. So usiogope kuona mawigi ambayo unaona Kariakoo ukasema oh, labda yamekaa fake sana, yamekaa nini. Una uwezo wa kuya customize hayo mawigi na yakawa yanaonekana yani yamekaa vizuri. Hii wigi ni inchi 26 na nilinunua 25,000 kama nilivyowaambia, na niliagiza kwenye mtandao. Mimi kuna mtandao nitaweka kwenye description box wapi nilinunua, lakini kama nataka nihitaje pia naweza nikataja nimenunua kwenye mtandao, kwenye Google. Unaweza kwa Google Light in the Box na utapata sehemu ambao wanauza mawigi, so unaweza ukaagiza na wakakutumia. Yeah, so hiyo ndo wigi yetu kutoka kwenye wigi 25,000 ya bei rahisi, ya bei che. Unaenda hapo unatokelezea mrembo kama hivyo. So yeah. So I hope you guys mmejifunza kitu and I hope mtajaribu hizi tricks ambazo nimewafundisha kwenye kila wigi ambao unanunua ambao sio original, sio human hair. So yeah, mpaka hapo tumefikia mwisho wa kipindi chetu cha leo. Usisahau kunifollow Instagram, nitapost picha nyingi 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 kuhusiana na hii nywele na pia kuhusiana na nywele nyingine zaidi. Na kama una maswali guys, ni follow kwenye Instagram @vivianatz.official na nitajibu maswali yenu huko. Unaweza ukani DM pia na najibu maswali yenu huko mengi pia. Ya, na wengi mnaniulizia kuhusiana na namba ya simu, so vyote utavipata kwenye Instagram yangu, so usisahau kunifollow. Pia usisahau kuacha comment yako kama umeipenda hii nywele guys, na ina move kama dada wetu Mange alivyosema kwamba nywele lazima itikisike. So hii nywele guys sio OG lakini inatikisika, so it's $1 million kind of hair. Yeah, so thanks for watching you sweethearts. I love you so much. Usisahau kusubscribe and usisahau pia kushare na wengine. Naonyesha pia jinsi unaweza ukaistyle hiyo, unaweza ukaweka chupio hapo nyuma ya sikio, na ndio maana tulilaza vile vimalaika hapo mbele. Unaweza ukalaza pia hapo mbele still pakaonekana kama ni nywele zimekaa vizuri, na ukaidesign vyovyote vile, unaweza ukaibana kwa nyuma. So yeah, that's it. Thanks for watching.